Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Joe Biden aendelea kuhimiza kuidhinishwa kwa mswada wa sheria kuhusu haki za upigaji kura. Tanzania yaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Na rais wa Iran asema ana matumaini makubwa kwamba mrithi wake ataendelea na mazungumzo na mataifa husika kuhusu mpango wa nyuklia. Ni Jumatano tarehe 14 mwezi Julai mwaka wa 2021. Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo kama ilivyo ada tutakuletea mengi ikiwa ni pamoja na ripoti za waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kote duniani. Tufuatilie pia kwenye hashtag Duniani Leo. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Wakuu wa usalama nchini Afrika Kusini wametoa wito wa kusitishwa kwa ghasia baada ya watu zaidi ya 100 kukamatwa jana Jumanne kuhusiana na uporaji baada ya ghasia kuzuka kufuatia kufungwa jela kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Waziri wa polisi wa nchi hiyo Bheki Cele alisema vikosi vya usalama havitakubali kile alichokiita kejeli kwa serikali yetu ya kidemokrasia na wataongeza juhudi maradufu kukomesha ghasia hizo.
No amount of unhappiness or personal circumstances from
Kutokuwa na furaha au masuala binafsi hakumpi mtu yeyote haki ya kupora mali za watu au kufanya apendacho na kuvunja sheria. Tunatoa wito kwa jamii kujizuia katika kushughulikia hali hii. Tunazidi kuwasihi watu wote kukataa wito wote wa vurugu na kuifanya nchi kutotawaliwa tena.
Wakati uporaji ulipoanza katika mji mkuu wa kiuchumi wa Johannesburg na jimbo la kusini mashariki la KwaZulu Natal, upinzani mkuu wa Afrika Kusini uliwashutumu watu wenye msimamo mkali kwa kusababisha machafuko. Watu wengi kote nchini wanasafisha au kulinda biashara zao, baadhi wakihisi kwamba hawajasaidiwa vya kutosha. Afrika Kusini imeshuhudia uporaji mkubwa wa biashara na machafuko tangu tarehe 9 mwezi huu, na angalau watu 72 wamefariki kulingana na idadi rasmi iliyotolewa na serikali. Zuma anatumikia kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kuidharau mahakama. Rais Joe Biden wa Marekani alikuwa mjini Philadelphia jana Jumanne usiku kuhimiza kuidhinishwa kwa mswada wa sheria kuhusu haki za upigaji kura ambapo amekwama ama mswada ambao umekwama katika bunge. Alichukua hatua hiyo wakati mabunge ya majimbo yanayodhibitiwa na wa Republican yanapitisha sheria za kubana masharti ya upigaji kura kwenye majimbo yao. Hata hivyo, Rais Biden hakufafanua namna ya kupambana na juhudi hizo za wa Republican. Na hapa Abdul Shakur Abud anatusomea ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Philadelphia, mji katika jimbo la Pennsylvania, ndiko kulikozaliwa demokrasia Marekani, mji wenye kengele ya uhuru inayomulika mahala tangazo la uhuru lililotolewa. Na hapo ndipo Rais Biden alitoa hotuba yake jana, akifufua juhudi zake za kulinda haki za upigaji kura.
We'll be asking my Republican friends in Congress and states.
Tunaomba marafiki zetu wa Republican kwenye bunge na majimbo, wilaya na miji kusimama kwa hisani zenu na kusaidia kuzuia juhudi hii ya dhati ya kuhujumu mfumo wetu wa uchaguzi na haki ya msingi ya kupiga kura. Hamna haya.
Biden alitoa wito kwa Democrat kusimama, kuungana na kupigana, lakini hakufafanua mkakati mpya wa kusukuma mbele mswada wa sheria wa kitaifa ambao utapanua uwezo wa watu kupiga kura.
Texas legislature for doing the right thing, coming to Washington, D.C. to really shine a light on this very glaring topic here, topic in our country, and that's eroding of voting rights.
Mswada huo ulipingwa na Wademokrat mwezi Juni bungeni. Hapa Marekani, serikali za majimbo na wala sio serikali kuu ndizo zinaamua jinsi Wamarekani wanavyoweza kupiga kura na vipi kura zinahesabiwa.
Since 1965, since the Voting Rights Act was passed in the 60s, we have not.
Mwaka huu karibu majimbo 17 kati ya 50 yenye wa Republican wengi kwenye mabunge hayo wamepitisha sheria ambazo Wademokrat wanasema zinafanya hali kuwa ngumu kwa watu kupiga kura, hasa wale wachache na Wamarekani weusi.
Not having voted in the affirmative, the motion is not agreed to.
Jimbo moja ambalo liko katika mchakato wa kubadili sheria zake ni Texas, ambapo hapo Jumatatu wabunge wa chama cha Democrats waliondoka bungeni na kuelekea Washington wakati wa kujadili mswada wa upigaji kura, ikiwa ni hatua ya kuzuia utaratibu kuendelea bila akidi inayohitajika. Chris Turner ni mbunge wa chama cha Democratic kutoka jimbo la Texas.
The nationwide Republican vote suppression efforts, anti-voter efforts,
Juhudi za kitaifa za Republican kubana upigaji kura, juhudi dhidi ya wapiga kura zinafikia kiwango cha mzozo katika jimbo la Texas hivi sasa.
is coming to a crisis point in the state of Texas right now.
Wa Republican wanadai wanapanga sheria hizo ili kuondoa ubadhirifu katika uchaguzi.
It's disingenuous and downright false to claim that any effort to prevent fraud is a veiled attempt.
Ni upotoshaji na sio kweli kabisa kudai kwamba juhudi zozote za kuzuia ubadhirifu ni sawa na juhudi za kubana upigaji kura.
Haki ya upigaji kura imekuwa kiini cha mvutano wa kisiasa hapa Marekani. David Schultz wa chuo kikuu cha Minnesota anasema mvutano unatokana na madai ya rais wa zamani Donald Trump kwamba aliibiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana.
What's really driving it especially is what? Donald Trump.
Kile kinachosababisha hali hii ni hasa madai ya Donald Trump tangu mwaka 2016 aliposema ikiwa hatashinda kwenye uchaguzi itakuwa ni kwa sababu ya wizi wa kura.
Donald Trump's claim going back to even 2016, when he said if he didn't win the election, it was because of voter fraud. He made the same arguments before the 2020 election and after.
Ametoa madai hayo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020 na baadaye, na wafuasi wake wa Republican kufikia hapa wamependa hoja hiyo.
So a lot of it is being driven by Donald Trump and his base and the Republican base at this point.
Na hapo jana Rais Biden alikemea vikali kabisa hoja hiyo akisema ni uongo mtupu, hauna msingi wowote.
The big lie is just that, a big lie.
Uongo ambao kwa sehemu umesababisha uvamizi wa bunge hapo Januari 6 na wafuasi wa Donald Trump. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Kutoka Marekani twende Iran. Rais wa Iran Hassan Rouhani amesema leo Jumatano kwamba ana matumaini kuwa mrithi wake anaweza kufaulu katika makubaliano ya kuondoa vikwazo vilivyowekwa na Marekani, akiashiria kwamba mazungumzo ya nyuklia hayatahitimishwa kabla ya kipindi chake uongozini kumalizika mwezi ujao wa Agosti. Tangu mwezi Aprili mwaka huu, jamhuri hiyo ya Kiislamu imekuwa ikifanya mazungumzo na mataifa yenye nguvu juu ya kufufua makubaliano yake ya nyuklia mwaka 2015. Makubaliano hayo yalikusudiwa kuipa afueni Teheran kuhusiana na vikwazo vya kimataifa iwapo ingepunguza viwango vya zana za nyuklia, lakini mpango huo ukaingia doa mnamo mwaka 2018 wakati rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipojiondoa na kuweka tena vikwazo hivyo. Rouhani anatarajiwa kukabidhi madaraka mapema Agosti kwa aliyekuwa jaji mkuu Ibrahim Raisi ambaye mwezi uliopita alishinda kura ya urais. Mapigano makali yametokea katika kati ya vikosi vya serikali ya Yemen na waasi wa Kihudi na kupelekea vifo vya wapiganaji 320 kutoka pande zote mbili katika mkoa wa Baida tangu mwishoni mwa wiki, maafisa wa afya na usalama wamesema. Mapema mwezi huu, serikali ya Yemen inayoungwa mkono na muungano unaoongozwa na Saudi Arabia ilianzisha operesheni ya kijeshi ya kuikomboa tena Baida kutoka kwa Wahudi wanaoungwa mkono na Iran. Serikali imekuwa ikipeleka usaidizi huko Baida tangu kushindwa na Wahudi katika vita vya udhibiti wa baadhi ya wilaya ambazo awali ilikuwa inazishikilia, maafisa wamesema. Marekani inapoondoa wanajeshi wake Afghanistan, mashambulizi ya Taliban yanaongezeka sana na kundi hilo linazidi kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ya mashambani kote nchini. Hata hivyo, maelfu ya wenyeji kaskazini mwa Afghanistan wanajiunga na jeshi la Afghanistan kupigana na Taliban katika eneo hilo. Abdul Basil Ilgol wa VOA anatuarifu zaidi kutoka mkoa wa Jowzjan kaskazini mwa Afghanistan, na Sunday Shomari anaisoma ripoti kamili.
Mapigano kati ya wanajeshi wa jeshi la taifa la Afghanistan na Taliban yanaendelea katika jimbo la kaskazini la Jowzjan. Maafisa wa serikali ya jimbo wanasema mapigano hayo yako karibu kilomita 30 kutoka mji mkuu wa Jowzjan wa Sheberghan, ambao una zaidi ya nusu ya idadi ya wakazi wa jimbo hilo. Wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa jimbo hilo wamejiunga na jeshi la Afghanistan kulinda jimbo lao dhidi ya Taliban.
Hawa wa Uzbek wanapambana na Taliban na watu wetu hawapaswi kuwa na wasiwasi. Tutamfukuza adui nje ya kijiji hivi karibuni.
Wakati Taliban wakiendelea kusonga mbele katika maeneo ya vijijini, Makamanda wa jeshi la kitaifa la Afghanistan katika mji wa Sheberghan wanasema kwamba wapiganaji kadhaa wa Taliban wamejeruhiwa katika siku za karibuni na kuhakikishia wenyeji kwamba watalinda jimbo hilo.
و مردم افغانستان مطمئن باشند که نیروهای دولتیشان.
Watu wa Afghanistan wanahitaji kujua kwamba wanajeshi watajitolea damu yao na sio kukabidhi nchi yao.
Wakati huo huo, wakazi wa mji mkuu walijitokeza barabarani kuunga mkono wanajeshi na kusema kwamba watashiriki katika mapigano ikiwa serikali itawaruhusu.
Tutasimamia utawala wa sheria na uadilifu wa jimbo na tutasimama na wanajeshi wetu na kuwalinda.
Kila mtu mdogo na mzee anategemea sisi kutetea nchi yetu. Tunawaunga mkono ndugu zetu. Hatutaruhusu waporaji kupora mali zetu.
Serikali ya wilaya inasema inafanya kazi katika mpango wa kupeleka wanaojitolea mstari wa mbele.
Tunawashukuru na tunaunga mkono wale ambao wameungana pamoja kutetea Afghanistan.
Taliban hawajasema lolote bado kuhusu mapigano huko nje ya mji wa Sheberghan. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Umoja wa Falme za Kiarabu leo hii umekuwa taifa la kwanza la Ghuba kufungua ofisi za ubalozi nchini Israel, wakati wawakilishi wake walisifu fursa za kibiashara na uwekezaji ambazo ushirikiano huo umeelezwa wakati wa ufunguzi wa ofisi hiyo ambayo rais wa Israel alihudhuria. Yakiunganishwa pamoja na hali tete ya Iran, mataifa ya UAE na Bahrain yalianzisha uhusiano wa kawaida na Israel mwaka jana chini ya mkataba wa Abraham ulioandaliwa na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Sudan na Morocco pia zimeelekea kuanzisha ushirikiano na Israel. Kufunguliwa kwa ubalozi wa UAE ambao unapatikana Tel Aviv ulizinduliwa baada ya kufunguliwa ubalozi wa Israel nchini UAE mwezi uliopita. Rais wa Israel Isaac Herzog ameeleza ufunguzi huo wa ubalozi kuwa ni hatua muhimu katika safari ya kuelekea wakati ujao wenye ustawi wa amani, usalama katika Mashariki ya Kati. Mamia ya watu walipiga goti kumuunga mkono mwathirika wa ubaguzi wa rangi ambaye ni mchezaji wa Manchester United Marcus Rashford, hali iliyotokana na kufungwa kwa timu ya taifa ya Uingereza. Mashabiki wa soka walijitokeza mbele ya ukuta uliochorwa picha za wachezaji ili kumtetea mshambuliaji huyo kutokana na kukabiliwa na udhalilishaji wa kibaguzi, ambapo mashabiki wa Manchester waliweka maua na kuonyesha upendo na kumuunga mkono mchezaji huyo kwa kumuita shujaa na mfano wa kuigwa kwa taifa. Wachezaji weusi Rashford mwenye umri wa miaka 23, Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 21 na Bukayo Saka mwenye miaka 19 wamekuwa wakidhalilishwa kwa kubaguliwa rangi zao baada ya kukosa penati katika mchezo wa fainali dhidi ya Italia wa michuano ya Euro 2020. Rashford aliposti picha ya barua kutoka kwa watoto ambao walisema kuwa wamefurahishwa naye. Rashford ambaye alizaliwa Manchester na kulelewa na mama yake tu, ametumia uzoefu wake wa kupitia hali ya kutokuwa na chakula alipokuwa mtoto kufanya kampeni ya kutekelezwa mpango wa kuwapatia chakula watoto. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron leo ameongoza gwaride la kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Ufaransa na kuifanya kuwa siku ya kwanza ya kuadhimisha siku ya Bastille kufanyika toka janga la COVID-19 kuanza. Macron alipanda gari la kijeshi na kupungia mikono umma uliokuwa ukiangalia gwaride kutoka katika pembeni mwa mtaa wa Champs-Elysees jijini Paris mwanzoni mwa sherehe hizo. Mwaka huu kumeshuhudiwa kurejeshwa kwa gwaride la kijeshi baada ya sherehe za mwaka jana kuahirishwa na kufanyika kwa tukio la watu wachache kutokana na COVID-19. Ilikuwa ni mara ya kwanza toka Ufaransa kumalizika kwa vita ya pili vya dunia kwa taifa hilo kutofanya gwaride la kijeshi. Maadhimisho hayo yanatoa heshima kwa vikosi vilivyoshiriki katika operesheni iliyoongozwa na Ufaransa ya Takuba, ambayo wanajeshi maalum kutoka mataifa 8 ya Ulaya walishiriki huko Mali. Washiriki 5,000 walitarajiwa kushiriki katika maadhimisho ya mwaka huu.
Mkusanyiko wa habari mbalimbali umeletwa kwako na Idi Ligongo. Tunafunga sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili tutakuletea teknolojia. Kwa heri kwa sasa.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Tuzo za endelea.
Tena na njema popote.
Ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Basi karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Miji kadhaa mikubwa kote ulimwenguni katika kipindi cha wiki mbili zilizopita imeshuhudia wimbi kubwa la joto, wakati mwingine likivuka nyuzi joto 27 za vipimo vya Celsius. Lakini kinachotia wasiwasi zaidi ni wimbi la joto lisilo la kawaida magharibi mwa Marekani na Canada. Jumatatu wiki hii, jimbo la California liliripoti viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kushuhudiwa ulimwenguni. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Kwenye mji ulioko jangwani wa Palm Springs, California, wimbi la joto linatarajiwa kuongezeka wiki hii wakati watalii wakifanya kila wawezalo kujiepusha na athari zake. Cybele Roll ambaye ametembelea mji huo kutoka jimbo la Indiana anasema joto lililoko ni zaidi ya aliloshuhudia Mashariki ya Kati.
I think the best way to describe it.
Namna bora zaidi ya kuelezea hali iliyoko, kama rafiki yangu alivyosema, ni sawa na kufungua oven iliyowashwa na kisha kugongwa na joto. Nimeishi Kuwait, huko Mashariki ya Kati, lakini joto la hapa huwezi kulinganisha.
Migahawa pamoja na maeneo mengine ya starehe mjini humo yamelazimika kuweka vifaa maalum vya kumwagia wageni mvuke wa maji baridi kwenye sehemu za nje ili kudhibiti joto. Hata hivyo, hatua hizo hazijasaidia wakati wa joto lililoshuhudiwa Jumapili la hadi digrii 113 Fahrenheit sawa na digrii 45 Celsius. Kwenye eneo la Death Valley, California, joto la hadi digrii 130 Fahrenheit limerekodiwa na kwa hivyo kufanyika kuwa mojawapo ya maeneo yenye joto zaidi ulimwenguni. Wakulima pia wanachukua tahadhari za kulinda wafanyakazi wao wakati wa wimbi la joto jimboni California. Tukiondoka Marekani, huko nchini Russia, wataalamu wa hali ya hewa wanasema Jumanne kwamba huenda taifa hilo mwaka huu likashuhudia msimu wenye joto zaidi kutokana na ongezeko la joto ulimwenguni. Mwezi uliopita unasemekana kushuhudia viwango vya juu zaidi vya joto.
Kuanzia Jumanne hadi Ijumaa, viwango vya joto vitakuwa juu sana. Kulingana na utafiti, Alhamisi ndiyo itashuhudia viwango vya juu zaidi.
Mjini Moscow, wakazi walidhibiti joto kwa kwenda kwenye bustani zenye maji, wakati mji huo Jumanne ukisemekana kushuhudia viwango vya juu zaidi vya joto tangu mwaka 1936. Spain pia inasemekana kushuhudia ongezeko kubwa la joto linalokisiwa kutoka barani Afrika. Katika siku za karibuni, viwango vya joto nchini humo vinasemekana kuwa ni zaidi ya digrii 44 Celsius. Kusini mwa taifa hilo, kwenye bonde la Guadalquivir, hali ya joto huenda ikapanda hadi digrii 47 Celsius kulingana na utabiri uliotolewa na idara ya hali ya hewa ya taifa. Iraq pia haijaachwa nyuma, wakati ikisemekana kushuhudia joto la zaidi ya digrii 45 Celsius wakati wa mchana. Kwa wakazi wa Mosul nchini humo kama Yasil, mto wa Tigris unatoa tija hadi nyakati za jioni pale viwango vya joto vinaposhuka.
Viwango vya joto vimekuwa vikizidi digrii 50 Celsius wakati mfumo wa umeme ni dhaifu na hautoshi. Inabidi watu wengi na hasa vijana kuja hapa kwenye mto.
Kupotea mara kwa mara kwa umeme nchini Iraq, huduma duni kutoka serikalini pamoja na tuhuma za ufisadi ni maswala yaliyopelekea maandamano makali nchini humo mwaka wa 2019. Wataalamu wanaonya kuwa hali ya ongezeko la joto kwenye maeneo mengi ulimwenguni imesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa au tabia nchi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Mambo ya joto hayo ulimwenguni kote. Twende nchini Tanzania. Kumefanyika kongamano maalum la kumbukizi aliyekuwa rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki Benjamin William Mkapa aliyefariki tarehe 23 mwezi Julai mwaka jana. Hafla hiyo imehudhuriwa na watu kadhaa akiwemo rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan ambaye ameeleza kuwa hayati Mzee Mkapa ni kiongozi atakayekumbukwa kwa kuleta mageuzi nchini humo ambayo yaliweka mazingira ya taifa hilo kupiga hatua za kimaendeleo katika sekta mbalimbali. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anayo taarifa zaidi.
Ni takriban mwaka mmoja tangu hayati Mzee Benjamin Mkapa afariki dunia. Hapa kongamano maalum la kuenzi mchango wa hayati Mzee Mkapa na kusherekea maisha ya kiongozi huyu ambaye atakumbukwa kwa mchango wake wakati wa uongozi na hata baadaye linafanyika. Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza shughuli hii ambapo amemuelezea kama kiongozi aliyekuwa na uthubutu na msimamo, hali iliyochangia pakubwa kubadilisha uelekeo wa taifa katika harakati za kujiletea maendeleo, ikiwemo kuanzisha mamlaka ya ukusanyaji wa mapato TRA na mamlaka ya kupambana na rushwa wakati huo PCB.
Ni hakika ni katika kipindi chake Mzee Mkapa ndipo mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umaskini MKUKUTA, sera mpya ya mambo ya nje pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25 ilipitishwa. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuangalia matatizo ya wakati huo, Mzee Mkapa alikuwa pia na maono ya kuangalia mustakabali wa nchi yetu kwa nyakati za mbele zaidi.
Nia yake njema na kujali kwake kulichangia sana kupatikana kwa mwafaka wa kwanza wa kisiasa Zanzibar, ambao ulirejesha hali ya amani.
Naye Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amemtaja hayati Mzee Mkapa kama kiongozi mlezi kwa waliokuwa chini yake, hali iliyowapa nafasi ya kujifunza mengi kutoka kwake.
Mwafaka ule Benjamin Mkapa yako katika hatua nzuri. Ni matumaini yetu kuwa wakati wote alimpatia fursa ya kumwona na kuvuna hekima na busara zake akiwa madarakani na hata baada ya kustaafu. Kwa kweli nilifaidika naye sana. Kwake nimejifunza uongozi, nimejifunza kuhudumu na nimejifunza nidhamu ya kazi.
Kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa aliyoianzisha baada ya kustaafu urais mwaka 2006, Mzee Mkapa amekuwa na mchango wa pekee katika sekta ya afya. Taasisi yake imekuwa ikishirikiana na serikali kusaidia sekta hiyo, ikiwemo kuajiri wataalamu wa afya hasa maeneo ya vijijini.
Kuifikisha Zanzibar kuwa nchi ya uchumi wa kati na juu, yani upper middle income state.
Ni mchango unaokumbukwa na mrithi wake Rais mstaafu Jakaya Kikwete
Waheshimiwa marais,
Its mission and vision.
kutokana na athari chanya za kazi hiyo.
At the time of its establishment, our country was in the grip of the menace.
Wakati taasisi hii ikianzishwa, tulikuwa katikati ya janga la ukimwi na tulikuwa na upungufu mkubwa wa watumishi katika sekta ya afya. Taasisi ya Mkapa ilijitoa na kutusaidia, hivyo ikasaidia jitihada za serikali yangu kutekeleza mpango wa maendeleo ya afya ya msingi kwa miaka 10.
Kongamano hili pia limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mabalozi na viongozi wastaafu wa kimataifa wakiwemo Rais mstaafu wa Marekani Bill Clinton na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair ambao wameshiriki kwa njia ya video, huku wote wakimtaja hayati Mzee Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na maono ya kimageuzi katika uongozi wake. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Basi umewadia ule wakati ambapo huangalia yalojiri kwenye meza ya sayansi na teknolojia. Baada ya bilionea raia wa Uingereza Richard Branson kuingia katika vitabu vya kihistoria kwa kufanya safari ya kipekee hadi kwenye anga za juu, bilionea mwingine raia wa Marekani Jeff Bezos naye anajitayarisha kwa safari kama hiyo ambayo wachambuzi wanasema huenda ikawachukua karne kadhaa watu wa kawaida ambao sio mabilionea kuifanya. Sasa nimpishe Harrison Kamau atusimulie zaidi kutoka meza ya sayansi na teknolojia.
What it would feel like to leave Earth.
Yametajwa kama mashindano ya mabilionea yasiyo ya kawaida na yasiyo ya hapa duniani. Ni mashindano ya kutumia vyombo vya teknolojia ya kisasa kabisa kusafiri mwendo wa takriban kilomita 86 angani na kufika eneo ambalo halina hewa.
It changes your relationship.
Jeff Bezos, mmoja wa watu tajiri zaidi duniani na mwanzilishi wa kampuni ya vyombo vya angani ya Blue Origin, Anajitayarisha kufanya safari ambayo pia itamweka kwenye kumbukumbu za historia kama alivyofanya mwenzake Richard Branson hapo mwishoni mwa wiki.
For your once-in-a-lifetime
Jumanne wiki ijayo, Bezos akiandamana na nduguye mmoja pamoja na rubani mstaafu Wally Funk mwenye umri wa miaka 82 na abiria mwingine ambaye bado hajatambulishwa watapanda kwenye chombo kilichopewa jina la Alan Shepard katika uwanja ulio magharibi mwa jimbo la Texas hapa Marekani na kuelekea kwenye anga za juu. Iwapo safari hiyo itafanikiwa, basi Bezos atakuwa bilionea wa pili kufanya hivyo, huku akiwa ndani ya chombo kilichopewa jina la aliyekuwa Marekani wa kwanza kabisa kuzuru anga za juu. Safari hiyo ni kilele cha karibu miongo miwili ya utafiti na ubunifu katika sayansi ya roketi, na kampuni hiyo kujitokeza rasmi hapo mwaka 2015 na kuzindua roketi yake inayoweza kutumika tena ya New Shepard. Baada ya miaka 6 na majaribio 15 ya safari za anga za juu kwa kutumia vyombo visivyo na rubani, sasa roketi hiyo iko tayari kabisa kubeba wanadamu hadi kwenye anga za juu, kujionea wenyewe jinsi dunia inavyokaa kutoka angani na kuwarejesha salama hapa duniani. Kampuni hiyo imevuka vizingiti vyake vya mwisho vya kupata kibali kutoka kwa mamlaka husika na sasa inaruhusiwa na serikali ya Marekani kusafirisha abiria hadi kwenye anga za juu na kuwarejesha hapa ulimwenguni wakiwa salama.
3, 2, 1. Whoa!
Safari aliyoifanya mjasiriamali raia wa Uingereza Richard Branson mwishoni mwa wiki ya kutoka hapa ardhini kwenda hadi kwenye anga za juu na kurejea imemweka kwenye kumbukumbu za historia kama bilionea wa kwanza kufanya hivyo akiwa ndani ya chombo cha Virgin Galactic ambacho aligharamia ujenzi wake. Branson aliondoka hapa ardhini Jumamosi akiwa kwenye ndege inayotumia nguvu ya roketi kupaa kwa kasi kubwa na kwa dakika kadhaa, lakini hivi baadaye akarejea ulimwenguni. Chombo hicho kilisukumwa na nguvu ya roketi na alipofika angani ambako alikaa kwa dakika chache tu, Branson alikuwa na ujumbe ufuatao.
To all you kids down there, I was once a child with a dream.
Kwa nyinyi nyote watoto huko chini, wakati mmoja nilikuwa mtoto na nilikuwa na ndoto huku nikitizama nyota. Sasa mimi ni mtu mzima katika chombo cha angani nikiandamana na watu wengine wazima wanaotazama chini kwa dunia yetu maridadi. Kwa kizazi kijacho cha wenye ndoto, ujumbe wangu ni huu. Ikiwa sisi tunaweza kufanya hivyo, hebu fikiria kile ambacho wewe unaweza kukitimiza.
Lakini licha ya mabilionea kushindana kwenda kwenye anga za juu na kuwapa matumaini wale waliobaki hapa duniani, wengi wanaendelea kujiuliza, je, binadamu wa kawaida atafikia lini anga za juu? Itachukua muda gani kwa mtu wa kawaida kuweza kumudu gharama ya safari kama hiyo? Kwa sasa hata Branson na Bezos hawana majibu kwa maswali hayo. Harrison Kamau, meza ya sayansi na teknolojia, Washington DC.
Ni kushukuru sana Harrison Kamau. Bila shaka ni suala ambalo linazungumzwa sana kote duniani, wengi wakijiuliza, je, sisi ambao sio mabilionea tutafika kwenye anga za juu kweli? Hata nawe msikilizaji na mtazamaji, nafikiri unajiuliza swali hilo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo ya VOA hapa Washington DC. Kumbuka kwamba unaweza kuyapata matangazo haya na mengine mengi kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com, na pia unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter, na kutazama mengi zaidi kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Anwani yetu ni @VOASwahili na hashtag yetu ni Duniani Leo. Jina langu ni BMJ Muriithi na kutakia kila laheri kwa niaba ya wenzangu wote. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa. Nakumbuka pia kwamba unaweza kupata mengi kwa matangazo yetu katika redio na pia kwenye internet. Kwa heri kwa sasa.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi.
Watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.